Tarehe 31 Machi 2024, waumini wa dini za Kikristo wataungana na wenzao duniani katika kusherehekea sikukuu ya Pasaka. Sherehe hiyo hutanguliwa na waumini wa dini hizo kukusanyika kwa wingi na kushiriki ibada ambazo hufanyika nyakati za mchana na usiku katika siku za Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ya Pasaka yenyewe. Jeshi la Polisi limeendelea kujiimarisha vizuri zaidi ili kuhakikisha kwamba ibada na sherehe hizo zinafanyika katika hali ya amani, utulivu na usalama wa kutosha kwa kufanya doria katika mitaa na barabara zote kuu ili kuzuia uhalifu wowote ule wa kijinai au uvunjifu wowote ule wa amani. Aidha, katika barabara zote kuu kutakuwa na doria za askari kuzuia ajali za barabarani, kukagua watakaokiuka sheria za usalama barabarani, wakiwepo wale watakaoendesha vyombo vya moto kwa mwendo kasi, watakaoendesha vyombo vya moto wakiwa wamekunywa pombe au wakiwa wamelewa, lakini pia wale watakaokuwa wamejaza abiria kwenye magari yanayobeba abiria kupita idadi ile ambayo imeruhusiwa kisheria. Tunatoa wito kwa viongozi wa nyumba za ibada ambao watakuwa na ibada katika kipindi hiki cha Juma Kuu wasisite kuwasiliana na viongozi wa polisi katika maeneo yao ili washirikiane katika kuimarisha usalama kwa kipindi chote cha ibada hiyo au ibada hizo na sherehe hizo za Pasaka. Pia tunaendelea kutoa wito kwa wananchi wote kuendelea kuzingatia kanuni ya kiusalama inayosema usalama unaanza na mimi mwenyewe. Pamoja na hilo, waendelee kuchukua tahadhari na kujiepusha na marafiki wa mitandaoni na matapeli wanaojitangaza kuwa wanatoa mikopo kupitia mitandao, kwani wanaweza wakatumia sikukuu hizi wakazubaisha watu na wakajiingiza katika huo utapeli, wakajikuta wamepoteza fedha zao au mali zao.